What I can say. Shauku ya Mungu kutaka tuwe mahali ambapo amekusudia tuwe ni kubwa kuliko hata sisi. His desire to have intimacy with us iko juu sana kuliko hata vile sisi tunavyotaka. But the Bible says anawapinga wenye kiburi. God has never fought Satan, but God can fight pride. Sijui kama mnaelewa. Siku ambayo Roho wa Mungu ameniambia anaangusha haya maneno kwenye moyo wangu, nilikuwa niko nimelala sebleni. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa napiga mahesabu ya vitu ambavyo nimefanya, alafu nikajiona mimi ni mtu fulani hivi. Nimekaa, unajua unaweza ukakaa ukapiga mahesabu ukaona nimefanya kitu fulani, 1, 2, 3, 4, 5, ukajiona ni mtu wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, akanikumbusha it's not by power, not by might, it's by the Spirit of God. Kwa mimi nataka niongee tu hii kitu. Moja kati ya kitu ambacho kitatuchelewesha na kitaendelea kutuchelewesha, nataka niseme kwa unyenyekevu kabisa kabisa. There was a day nilikuwa nimekaa chumbani, Elia ni ndugu yangu, napiga naye story nyingi sana. Nikamwambia siku moja, Elia ndugu yangu, watu wanataka wapate neema ya kwenda mataifa ya watu wakawahudumie wale watu. Lakini mimi katika udogo wangu nimetoka kwenye kabila dogo sana, ndio maana moja kati ya kitu sitaki kusahau kwamba hiki nilicho nacho nilipewa kwa neema. Nikijipigia mahesabu kabisa ya kidini, ya kiaina chochote, I have no qualifications. Sina vigezo kabisa. But God chose me. One of the things that I keep on reminding myself, my brothers and sisters, what you can see from me, it is not who I am in the spirit, in Christ. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Whenever I get to remember this, na waona wengine ni wa maana kuliko hata mimi. Siongei haya maneno ili nifurahishe umati, hapana. Hata siku tunarekodi huu wimbo, Pastor, neema yako yanitosha. It was one of the worst day in my life. Jamrak was there. One of the worst day ever in my life. Wadogo zangu nao tumika nao, they were asking me, how possible was it? Bwana Yesu asifiwe. And this, we recorded 2 songs out of 21 songs, and we spent millions of money. Kwa sababu nilitoka Dar es Salaam nikaenda Morogoro kufanya ile ibada. I don't want to tell you what happened. Nilichojifunza ni kwamba Yesu alichokuwa anawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Nilimuelewa Yesu kuliko mnavyodhani. Kwa tunapokuja hapa kuomba, wakati mwingine watu wa Mungu ni kwa ajili ya kujikinga na viburi. Shetani ni kama simba anazunguka, anatafuta tu mtu mmoja tu ameze. Do you think ilikuwa imeandikwa kwamba Yuda Iskarioti ndo atakuja kumsaliti Yesu? Sio kweli. Always prophecy Huwa inafanya kazi kwenye conducive environment. For the prophetic to manifest, there has to be a conducive environment. I tell you by the mercies of God, haikuandikwa tangu Genesis to Revelation kwamba kuna mtu anaitwa Yuda atamsaliti Yesu. Haikuandikwa. But there was an environment for the prophetic to be fulfilled kwa Yuda Iskarioti. Now I want you to take a few minutes and ask yourself, which kind of an environment umetengeneza? Nisikilize mtu wa Mungu. There is a lot of prophecies in the Bible. If someone is not going to be sensitive, leo hii utaishia kuwa kahaba na haikuandikwa uwe kahaba. Leo hii utaishia kuwa ni mtu asiyeambilika, asiyeonywa, kwa sababu tu ya mazingira ambayo umejiwekea. Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana. Shetani alikuwa hataki tufanye ile ibada tarehe 30 mwezi wa 4. I will never forget that date in my life. Tukarekodi nyimbo ngapi? 2. And the Spirit of the Lord told me kwamba wimbo huu tulio urekodi, neema yako yanitosha, huu wimbo utanipa maisha. Bwana asifiwe. Siimbi kitu ambacho nimekaa chini na kuchora na kalamu. It was a lesson kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Ndio maana I'm not here to brag. I'm not here to brag, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba mimi ni tajiri sana. Naposema umenipa maisha kuanzia rohoni mpaka mwilini. My life changed. Kuanzia hapo nikakata kutegemea wanadamu. Bwana apewe sifa sana. Nataka nikuambie kabisa, nilikata kabisa kutegemea wanadamu, kwa sababu kuna watu wasipotokea kwenye jambo langu fulani nilikuwa naona nimeisha. I tell you by the mercies of God and by the grace of God, kama unataka kumuona Mungu ni kitu cha ajabu, jaribu siku moja kutest mitambo, kwa maana ya kwamba bila wewe kazi yake haitaenda. Test. Jaribu. Leo sitatoa, hebu ngoja tuone wataendaje. Practically, kuanzia siku hiyo aliniambia neema hii ni kubwa. Ndio maana I'm not here to brag. I'm not here to brag. Watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba mimi ni tajiri. Umenipa maisha kuanzia rohoni mpaka mwilini. My life changed. Nataka kumuona Mungu ni kitu cha ajabu, jaribu siku moja kutest mitambo, kwa maana ya kwamba bila wewe kazi yake haitaenda. Test. Jaribu au jaribu kwamba leo sitatoa, hebu ngoja tuone wataendaje. Mimi Mungu alinifundisha practically kuanzia siku hiyo, aliniambia neema hii ni kubwa kuliko watu. Hiyo neema ndo inavuta watu. Sasa kama neema inavuta watu, kwa nini umtegemee mtu aliyevutwa na kitu ambacho kiko ndani yako?
Bwana asifiwe. But the caution.